Msanii wa kizazi kipya Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana bahati kubwa. Si tu bahati ya kuweza kupendwa na mashabiki ambao wanatokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini pia hata mashabiki ambao wako diaspora, na maanisha mashabiki ambao wanaishi nje ya nchi, wamekuwa ni mashabiki ambao wamekuwa wakimpa sana support msanii Harmonize Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania. Sasa kuna hii story ambayo ina trend kumhusisha huyu shabiki pamoja na mtu mzima Harmonize. Nitataka nikusogeze na the way ambavyo imeweza kuhappen from A to Z, lakini kikubwa pia usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Utajua vipi kwamba bado hujasubscribe? Utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukisha yabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, as you know kwamba mtu mzima Harmonize aliondoka nchini yeye pamoja na Ibrahim na Mpunga, ilikuwa ni Septemba 2 mwaka 2021, na wakaelekea nchini Marekani kwa ajili ya shows zao ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambazo zitamfanya Harmonize aweze kulizunguka bara la Ulaya, lakini bara la Amerika, lakini pia ataweza kurudi Afrika, na hiyo itakuwa ni tarehe 8 ambapo atafanya show yake ya mwisho kule Sierra Leone. Sasa hiyo sio story kubwa. Story kubwa kwanza, kabla tujaweza kufika mbali, ni the way ambavyo Harmonize amekuwa na bahati. Kwanza amekuwa na bahati ya kuweza kutengeneza mpunga mrefu akiwa nchini Marekani, na mpunga huo ameutengeneza kutokana na show zake tatu ambazo tayari ameshazifanya. Nazungumzia show ya Ohio ambayo alifanya tarehe 4, ambayo ilikuwa ndio show yake ya kwanza. Lakini pia akafanya show nyingine babu kubwa ambayo alifanya Houston, na hii alifanya tarehe 5, moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa kabisa. Lakini tunafahamu tarehe 18 Septemba mtu mzima Harmonize aliweza kuwaparaa wakazi wa Phoenix kule Arizona nchini Marekani katika ukumbi wa La Consentida, moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa. Kwa hiyo ameweza kujikusanyia pesa nyingi, most especially kwenye show ya Phoenix walimtuza pesa nyingi sana ambazo Harmonize ameonesha pesa hizo ni pesa nyingi nyingi ambazo aliweza kutuzwa na mashabiki. Lakini hiyo sio story pia. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba mashabiki sasa wameanza kujitoa wenyewe kwa wenyewe kuweza kumsupport mtu mzima Harmonize kwa kile chote ambacho anakifanya. E bana, ikumbuke kwanza Harmonize moja kati ya watu ambao wanakubalika sana nchini Kongo. Yaani unaambiwa show ya Harmonize ambayo alifanya Phoenix ilijazwa na Wakongo wengi, lakini pia Wabongo hawakuwa wengi kutokana kwamba Wabongo ambao wanaishi Phoenix ni wachache, lakini pia Wabongo walikuwa wameshapokea taarifa kutoka kwa watu wasiojulikana kwamba hamtakiwi kwenda kuhudhuria show za mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuhappen. Sasa katika mitandao ya kijamii mapema leo inasambaa hii picha ya huyu shabiki, moja kati ya watu ambao wanadaiwa kwamba ni Mtanzania anaishi huko mbele, ni kwamba alimpatia zawadi ya thamani mtu mzima Harmonize. Kwa taarifa za wadaku wadaku, inasemekana aliweza kumpa pesa taslimu, lakini si tu pesa taslimu, inasemekana pia aliweza kumpa jewelries. Unajua zile jewelries, vitu fulani vya thamani. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo baada ya kuwa amefanya show yake ameweza kutuzwa pesa nyingi. Kuna zile negative impact au negative comment ambazo ameweza kuzipokea, na moja kati ya watu ambao walimpa negative comment ni pamoja na mtu mzima PSK, moja kati ya mapromota ambao yeye mwenyewe amewahi kufanya nao kazi, lakini pia PSK ni moja kati ya watu ambao amewahi kufanya kazi na msanii Alikiba, Alikay for Real, lakini pia amewahi kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, aliwahi kufanya kazi kama promoter wake kwenye show tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo kila kitu kinaendelea ku happen this time around, lakini huyo PSK anasema kwamba Harmonize hakutakiwa kuonesha zile hela kutokana kwamba zilikuwa ni dola moja moja, lakini kwa upande mwingine mashabiki waliweza kumvaa na kumwambia kwamba na wewe kaoneshe za kwako, endapo ukienda ukatuzwa na wewe kaoneshe za kwako. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. As you know, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, namzungumzia CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao walijiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz Chibudi Chibudenga. Aliweza kujiunga na record label yake hiyo ya mwaka 2015 na akajiondoa chini ya record label hiyo toka mwaka 2019 mpaka this time around amesha survive nje ya record label hiyo kwa takriban miaka miwili, na mafanikio ni makubwa toka aondoke katika record label hiyo, na watu wamekuwa wakimsupport kuona kwamba ni kijana ambaye ameweza kuthubutu kuondoka ndani ya record label kubwa na kwenda kujitegemea. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanastahili pongezi kubwa. Namzungumzia mtu mzima Jeshi Tembo Rajab Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ngoma yake ya mwisho kuweza kuiachia kabla hajaondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Teacher aliachia lini? Teacher ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa kabisa mpaka this time around, kutokana kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar aliachia wiki tatu zilizopita. Imetazamwa na watu zaidi ya milioni 4,300,000 katika mtandao wa YouTube. Imekaa namba 5 katika mtandao huo. Imepata likes zaidi ya 62,000 na dislike 4,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumuita Teacher pia, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, lakini imedondoshia zaidi ya comments 9,500. Lakini pia kijana ambaye aliondoka naye, namzungumzia mtu mzima Ibrahim Nampunga all the way from Mtwara, mtu mzima Ibra, ngoma yake ambayo alituacha nayo inafahamika kama Jipinde, moja kati ya ngoma ambayo ina mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers zaidi ya milioni 3,100,000 katika mtandao huo. Imepata likes zaidi ya 50,000 na dislike 2,300 katika mtandao wa YouTube, lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 395,000, huku ikiwa imedondoshewa zaidi ya comments 9,900 katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho si kidogo kabisa. Kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako. Maoni yako utayafanyeje? Utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kama kawaida yangu, kama nilivyoahidi kwenye video iliyopita kwamba mimi napenda kutoa shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkitokea comments zenu kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Hodhan Luck, shout nyingi ziende kwa Honey Sweet, shout nyingi ziende kwa Sulumu Aljabri, shout nyingi ziende kwa Akideli Erukon, shout nyingi ziende kwa Mtoto Media, Kafa Sinkolongo, lakini Ezra Mkamwela, Mish Kitendo, Omar Rashid, lakini shout nyingi ziende kwa Mama Mbaga, Mish Kitendo one more time, lakini Jimmy Anton, East Vines, lakini Ilal Mohed. Shout nyingi ziende kwa Chazi Mboya, Luciano Pereira, Baby Venice, Amishi Mu. Shout nyingi ziende kwa Rajabu Bakali, Saidi Abdal Hamada, lakini Lurhal, lakini Elizabeth Muthe, Baptista Severini, Nchamok, Elias Lijanga ni moja kati ya ambao wameweza kuweka comment zao kwenye comment section, na sisi hatuna kitabu kuweza kuwapa credit zenu hewani. Kwa hiyo nategemea kwamba na maoni yako utafanyaje, utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. E bana, mimi sina mengi, ila kikubwa tu ni kwamba na sign out.